Hana rafiki, mtumishi wa Mungu, kundi lote linamgeuka. Lakini tunaambiwa hapa mwisho, kwa vile ametunza mapenzi ya baba yake, mapenzi ya Bwana wake, ameendelea kuyachukua hayo yote moyoni mwake, ameendelea kuchukua dhambi za hawa watu na makosa na madhaifu yao mbalimbali, na siku hadi siku amewaombea kwa Mungu toba na msamaha, amewaombea uongofu. Ndugu zangu, hii ni sura ambayo iko katika Agano la Hakusema tena neno lingine, bali alikata roho. Na tulipiga magoti. Kwanza tumeonyesha kwamba kinachomuua Yesu na kilichomfanya Yesu akafa kifo cha aibu msalabani ni dhambi za ulimwengu, ni dhambi zangu mimi, ni dhambi zako wewe. Hilo ndilo la kwanza ambalo tunaliona. Na kwa sababu mpango wa Mungu ulikuwa ni kutukomboa, sasa tunapong'amua kwamba kile kilichomuua Yesu ni dhambi, tunalazimika kwa nguvu zetu zote kuichukia na kuikataa dhambi, kutokufanya urafiki wowote na dhambi. Ni kama ulikuwa na ndugu yako, ulikuwa na rafiki yako, au ulikuwa na baba au mama au yoyote yule, akawa ameugua sana, akalazwa hospitali. Sasa kwa bahati mbaya, ndani ya mapenzi ya Mungu akawa ameaga dunia. Mungu amemuita kwake. Madaktari lazima waandike sababu ya kifo. Tumsifu Yesu Kristo. Madaktari lazima wanaandika sababu ya kifo. Sasa wengine wanaandikiwaga sababu mbalimbali za kifo. Kuna ambao wanaandikiwa sababu ya kifo labda ni malaria, sababu ya kifo ni kichwa kiliuma, sababu ya kifo ni ajali, sababu ya kifo, vitu mbalimbali vinatajwa pale. Kama kile kinachotajwa pale umeelezwa na yule daktari, kwa vyovyote vile unachukia ile sababu, unachukia kabisa ile sababu